إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, awalan usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal, wa usikum wa usikunna kadhalika bitaqwahu, min haythu yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ya'muruna wa yahuthuna ala taqwah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja inna lilmuttaqina mafazan. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi pia katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo limehimizwa, limeamrishwa katika Qur'ani kama tulivyoona. Lakini pia tuko katika mwezi wa Ramadhani na tuko mwishoni kabisa, leo tarehe 28 au funga ya 28. Bila shaka ni katika mwezi ambao unatuhimiza kuwa wacha Mungu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, kwa lengo na madhumuni ili muweze kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu ni vazi ambalo anatakuwa alivae Muislamu wakati wowote na hapaswi kuliacha. Tumekutana hapa biidhnillahi tabaraka wa taala katika msikiti wetu huu Masjid Qiblatain, na katika muhadhara huu ambao ni muhadhara ulioandaliwa na akina mama, na maudhui yetu ambayo tunaenda kuizungumza kama ilivyoainishwa kwamba ni maadili. Ala kulli, cha msingi ni kufahamu maadili ni kitu gani ili usipate tabu sana. Kwenye Uislamu tukizungumzia maadili, manake tunazungumzia tabia, tunazungumzia mwenendo sahihi. Na tukifanya kwamba maadili ni tabia ambazo ni nzuri, tabia ambazo ni njema, na ndiyo makusudio ya kutumwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambapo anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumwa si vinginevyo kukamilisha tabia zilizokuwa njema. Na Aisha alipoulizwa kwamba vipi tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwaje, akasema kana khuluquhu alquran, tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni Qur'an. Kwa hiyo bila shaka mtu ambaye anafuata Qur'ani, mtu ambaye anafuata Uislamu kama inavyotakikana, atakuwa amesalimika na tabia zote ambazo ni chafu, tabia zote ambazo ni mbaya. Kwa hiyo cha msingi ni kufahamu kwamba hakuna kitakachokuwa ni kizuri kumuongoza mwanadamu kama ambavyo Uislamu. Na Uislamu, tukizungumza Uislamu manake tunazungumza sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ametuwekea sheria, na Tutahitaji kufahamu kabla ya baadhi ya mambo ambayo tutayazungumza kama viashiria vya tabia mbaya ambazo zimejitokeza, ambazo zinaenda kinyume na maadili, zinaenda kinyume na Uislamu wetu, zinaenda kinyume na tabia za Kiislamu. Tutataja baadhi ya mambo ambayo tutayazungumza kwa hivi sasa, na hususan yale ambayo ndio yako jikoni kwa hivi sasa. Lakini kabla ya kwenda kule, ningependa tuangalie kwanza hapa kunako sheria na umuhimu wa sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu ina uzito gani? Sababu inawezekana mambo ambayo yanatusumbua sisi ni kwa sababu ya kutokufahamu umuhimu wa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ala ya'lam man khalaqa wa hikmatun kulluha, na sheria yote ni hikma. Fakullu mas'alatin kharajat anil adli ila aljawri, na kila jambo ambalo litatoka kwenye uadilifu likaenda kwenye ujeuri likaenda kwenye dhulma, wa anir rahmati ila diddiha, na jambo lolote ambalo litatoka nje ya kwamba hili si jambo la huruma likaenda kinyume na hapo, ujue hiyo si sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo ambalo litaacha kuwa mtu mwadilifu, jambo ambalo litamtoa mtu kwenye uadilifu, jambo ambalo litamtoa mtu kwenye rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, likakuingiza katika laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala, zikakuingiza katika kuwa na roho ngumu, kuwa na roho mbaya, hilo jambo halitokuwa ni katika sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wa maswalihu kulluha, na sheria ni manafi'u kulluha. Allah Subhanahu wa Ta'ala kullu ma amara bihi fahuwa salihun, kila alichokiamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maslahi, ni kitu ambacho kina manufaa. Wa kullu ma naha anhu fahuwa darun, na kila alichokikataza manake kina madhara. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha vitu ambavyo vina manufaa na amekataza vitu ambavyo vina madhara. Kadhalika anasema wa anil maslahati ila almafsada, na jambo lolote ambalo litawatoa watu kwenye maslahi, kwenye manufaa fulani, likaenda kwenye uharibifu na ufisadi, hiyo siyo sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anil hikmati ila alabathi, na kutoka kwenye hekima ikawa ni upuuzi na ni mchezo, falaisat mina sharia, basi jambo hilo si katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in udkhilat fiha bitawil, hata kama watu watafanya tafsiri wanazotafsiri ili kuliingiza kwenye sheria, jambo hilo haliwezi kuwa katika sheria. Kwa hiyo sheria hii, wa hiya nuruhu alladhi bihi absara almubsirun, sheria ya Allah ndiyo nuru ambayo amewafungua wale wenye macho wakafunguka, wakaweza kutazama, wakaweza kuona. Wahudahu alladhi bihi ihtada almuhtadun, na ni mwongozo wake ambao wanaongoka kwayo watu waongofu. Washifau tamun, washifauhu tamu, na ni ponyo yake ambayo imetimia iliyokuwa kamili. Alladhi bihi dawau kulli alilin, ambayo ndani ya ponyo hiyo kuna tiba, kuna dawa ya kila ugonjwa na kila anayeumwa atapona. Yani kama una maradhi ya ukafiri utauacha ukafiri wako, kama una maradhi ya unafiki, ya umbea, ya uchonganishaji, ya ufitinishaji utayaacha, na mengineyo. Wa tariquhu almustaqimu alladhi man istaqama alayhi faqad istaqama ala, na hii ndiyo njia yake Allah iliyonyooka ambayo mwenye kusimama kwayo kwa hiyo njia, faqad istaqama ala sabili, ala sawai sabil, atakuwa amesimama katika njia iliyokuwa imenyooka. Ndugu yangu Muislamu, hizi ndio faida za kujua sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zote sheria za Allah kulluha adilun, yani zote ni uadilifu na zote ni rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu atakayeacha hizi sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina maana kwamba anatafuta yale ambayo yatakayomtesa na yatakayomuumiza Katika maisha yake. Hii ni sehemu ya kwanza, kuelewa Uislamu na maadili, kwamba sheria zilizowekwa kwenye Uislamu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, na tunafahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye hekima na vile vile anayo habari na ana elimu ya mambo yote yanayokuja na yaliyopita na yanayoendelea. Tunapozungumzia Uislamu na sheria za Uislamu, tunataka tuone kwamba tofauti au upekee ulioko kwenye sheria za Kiislamu ukilinganisha na sheria zingine, kwamba Uislamu una mambo yake ambayo sheria zake zina uspesho wake, zina umaalumu wake, ambao umaalumu huu na uspesho huu hauwezi ukaupata kwenye dini zingine, huwezi kupata kwenye mila zingine, huwezi kupata katika mambo yanayoendeshwa na wanadamu kwenye kanuni za wanadamu. Nasema mafuhumu ya sheria ya Kiislamu, asharia lughatan, anasema almaslaku wa tariqul mustaqim. Sheria ya Kiislamu ni mapito na ni njia iliyonyooka. Watutlaqu kadhalika ala mauridi sharibin, na hutamkwa vile vile kilugha kwamba sheria ni sehemu ya watu kunywa maji. Yani inafananishwa sheria kwamba inaondoa matatizo ya watu, inaondoa kama maji yanavyoondoa kiu za watu au maji yanavyotia uhai. Na ndivyo sheria ya Kiislamu, mtu akiifuata anapata uhai, uhai wa imani, uhai wa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo mtu akinywa maji anapata uhai. Kadhalika kisheria, istilahan, ma sharahu Allahu liibadihi, ni yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka sheria kwa waja wake, min taujihati aqidia, katika maelekezo ya kiitikadi, katika maelekezo ya kiitikadi, wa ahkami taklifia, na hukumu zile za taklifu, kwamba hili jambo kuswali ni taklifu, umekalifishwa, upende usipende, unatakiwa uswali, unatakiwa ufunge, hili ni jambo la lazima, unatakiwa uache kunywa pombe, unatakiwa uache kuiba, unatakiwa uache kuzini, unatakiwa uache kadha. Hayo ni katika makatazo yanayokuja kwa mtu ambaye amefikia daraja ya kuwa ni mukallaf, anatakiwa afuate maamrisho ya Allah, na asipofuata ina maana adhabu itamfuata. Litandhimi shuuni hayatihim diniya wa dunyawiya, ili kuweza kupangilia mambo ya maisha yao ya kidini na mambo ya maisha yao ya kidunia. Kwa hiyo sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala
Zimezungumzia sheria za Allah almadia, vitu ambavyo ni material kama utafutaji wa pesa na mfano wake na ujenzi na vinavyofanana hivyo, waruhia, na vitu vya kiroho, vyote hivyo vimezungumzwa.
Aduniawia, na vitu vyote vya kidunia, wal ukhrawia, na vyote vya kiakhera pia vimezungumzwa. Lakini leo unaweza ukakuta kwenye katiba ya nchi fulani inazungumzia tu haki za binadamu, hazizungumzii haki za Mungu. Kwa hiyo watu sasa hivi wanalelewa kutafuta haki zetu, haki zetu, tunadai haki zetu, haki zetu, wakati hawajui haki
za Mola wao aliyowaumba ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheria hizo hazina uhusiano wowote na kumfungamanisha mwanadamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwanadamu anaishi bila ya kuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anafanya kazi kwenye shirika, kwenye kampuni, hana hofu na Allah, anaweza kuiba mali za umma kwa kuwa hajaonekana na mkubwa wake, hajaonekana na bosi wake. Kwa hiyo anajua kwamba hapa mimi nimekuwa salama kwa sababu sijaonekana. Lakini kama ingekuwa zinawafungamanisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni muumbaji wao, na wanajua Allah yupo na anawaona kila sehemu, basi ina maana watu wangekuwa na usalama na watu wangeishi kwa amani. Lakini kwa kuwa sheria hizo, kanuni hizo hazizungumzii maisha ya kiroho, hazizungumzii maisha ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ta'ala, wa hata bima ladaihim wa ahsa kulla shay'in adada, kwamba amezunguka yote yaliyoko mbele yao na kila kitu Allah anakijua kwa idadi. Kila kitu Allah anakijua kwa idadi.
Yaani wewe unaweza ukawa na nywele za kichwa lakini usijue idadi yake. Unaweza ukawa na nguo ina vifungo na usijue hata idadi yake. Unaweza ukawa na kadha lakini usijue idadi yake. Unaweza ukashtukizwa hapo umevaa nguo ngapi ukasema sijui. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala si majani yanayodondoka usiku, yanayodondoka mchana, kwenye mapori yote Allah anayajua ni mangapi yamedondoka usiku na asubuhi. Kwa hiyo elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haina mipaka. Lakini tukisema kwamba shumulia, kwamba Uislamu haujaacha kitu, kila nyanja umezungumza, maisha ya kindoa umezungumza, wanandoa waishi vipi Allah amezungumza, katika maisha ya watoto, haki za watoto Qur'ani imezungumza, haki za baba Qur'ani imezungumza, haki ya mama Qur'ani imezungumza, haki ya mtu na mtu Qur'ani imezungumza, haki za majirani Qur'ani imezungumza. Hakuna kitu ambacho kimeachwa. Leo kuna baadhi ya Waislamu wanaona Uislamu ni kuingia msikitini kuswali, ndio uhusiano wako na Mungu tu peke yake. Lakini akitoka kwenye biashara zake inakana kwamba kule Mungu hayupo kwa sababu kule wako kiserikali. Na kuna watu wanajua kwamba wakilipa TRA mapato hawawezi kulipa zaka kwa sababu wamelipa TRA. Kwa hiyo wewe kama umefikia kiwango cha kutoa zaka, usipolipa utaadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu TRA sio kwamba Mungu ameiweka. Lakini jambo lingine ambalo ni katika vitu maalum, khasiyatul alamia, kwamba sheria za Kiislamu ni za kiulimwengu mzima. Watani umuma risalati lislamu linnasi jami'an, kwamba ujumbe wa Uislamu, sheria za Uislamu zinahusu watu wote, duna itibari lijinsi, bila kuzingatia kwamba jinsi fulani, kwamba labda ujumbe huu umeletwa kwa ajili ya wanaume tu, au ujumbe huu umeletwa kwa ajili ya wanawake tu, au ujumbe huu umeletwa kwa ajili ya Watanzania tu, au ujumbe huu umekuwa ni kwa ajili ya Waganda tu. La, Qur'ani, sheria za Allah hazijaletwa kwa ajili ya kabila fulani, hazijaletwa kwa ajili ya watu fulani, na wala si kwa ajili ya ardhi fulani na nchi fulani, bali ni sheria ambayo inawahusu wanadamu wote wa ulimwengu huu. Wanatakiwa waifuate sheria ya Allah bila kujali mipaka ya nchi, bila kujali utaifa, bila kujali ukabila, bila kujali jinsia yako. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe Muhammad illa uwe ni rahma kwa walimwengu wote. Kwa hiyo ni rahma kwa walimwengu wote, na ili mtume awe ni rahma ni lazima awe na sheria ambayo sheria hiyo inaotoka kwa yule anayewajua wanadamu, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyewaumba wanadamu na ndiyo anawajua vizuri, anajua yanayowatesa, yanayowaumiza. Na ndio maana sheria ya Uislamu Allah anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, anachowatakia Mwenyezi Mungu kwenye kufuata dini yake ni wepesi na hawatakii uzito. Kama ambavyo tunaona kwenye funga, ukiwa mgonjwa unaambiwa ufungue, Ukiwa na tatizo la kiafya unaambiwa usifunge. Ukiwa umesafiri ukaambiwa usifunge. Lau kama Mungu angesema hata kama ukisafiri wewe funga tu, hata kama umezidiwa wewe funga tu, hata kama ukafa wewe funga tu, basi watu wangesema hii ni sheria gani isiyokuwa na huruma? Ni sheria gani isiyokuwa na huruma? Kwa hiyo watu wangeweza kuacha yale ya msingi. Kwa hiyo inapotolewa pale kwamba wepesi unapokuja, inamaanisha kwamba ili usije kaiacha sheria, ili usije kaacha mambo ambayo ni makubwa. Kwa maana Uislamu ni dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi na ameyaweka haya kwa ajili ya rahma kwetu sisi wanadamu. Lakini tunapoiacha sheria, ndio hayo ambayo yatakayotukuta. Kilio tulicho nacho hivi sasa ni kwa sababu watu wameacha sheria za Allah. Watu wanaletoa sheria za binadamu kutoka Marekani kwamba ninyi mfuate kanuni za ushoga, kanuni sijui za kaza, Tutawaletea sijui neti ili mjilinde na mbu. Si bora kung'atwa na mbu kuliko kuwa shoga? Yaani mwanaume kumwendea mwanaume mwenzake eti uone ni nafuu kwa sababu utapewa neti ya kukukinga na mbu. Si bora ukang'atwa na mbu kuliko kung'atwa na mwanaume mwenzako? Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo wanadamu wanaona kwamba kuna wenzao ni wakubwa wanaweza kuwatawala. Na ndio maana siku ya kiyama watu watalalamika, waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kuburaana faadalluna sabila. Watu watakapotiwa motoni, wale ambao waliokiuka sheria za Allah watasema, ewe Mola wetu, hakika sisi tuliwatii mabosi wetu na wakubwa wetu wakatupoteza na njia iliyokuwa sawasawa. Rabbana atihim dhifaini min aladhab wala anhum la'nan kabira, ewe Mola wetu, wape adhabu maradufu yetu kwa kule kutupotosha, wape adhabu mara mbili na uwalaani tena laana kubwa kubwa, sio ndogo, lakini haitosaidia. Ndugu yangu Muislamu, sheria za Kiislamu ni sheria za ulimwengu mzima, hazijaja kwa ajili ya mataifa fulani. Lakini leo unaweza kukuta Tanzania ina sheria zake, ukienda Uganda kuna sheria zake, ukienda Kenya kuna sheria zake. Wengine wanakuambia sisi hapa tunakubali ushoga, wengine wanakuambia sisi hapa hatukubali, sisi hapa sheria zetu zinasema watu wote ni sawa, hata wanaume wana haki sawa ya kuingiliana. Kwa hiyo sheria inaturuhusu, lakini Uislamu ni sheria ya walimwengu wote. Jambo lingine ambalo ni maalum kwenye Uislamu, ni special kwenye Uislamu, khasiyatu tawazuni wal i'tidal. Tawazun na kuwa na itidali, kuwa na kati na kati, yani kuwa na mizania, usielemee upande mmoja tu. Isiwe wewe dunia na dunia na wewe, isiwe wewe dini na dini na wewe, ukaiacha dunia kana kwamba hauko duniani. Kwa hiyo inatakiwa dunia uwe nayo na dini ya Allah uwe nayo, akhera yako uwe nayo na dunia yako uwe nayo. Kwa hiyo usije ukabezi upande mmoja ukaacha upande mwingine, au ukaona kwamba mimi ni wa dunia tu, huko akhera hakuna mtu alienda akarudi. Inna dina inda Allahi alislam. Anasema haitakiwi kufanya ghuluu katika dini. Ndio maana imeruhusiwa pia mtu kama anaswali swala za sunna, qiyamu laili. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia msikitini akakuta kuna kamba imefungwa, akauliza ni ya nani hii? Akasema ilikuwa ni ya Zainab. Alikuwa anaswali akichoka anaegemea. Akasema haifai mtu akiwa amechoka, bora achukue raha yake apumzike, afanye ibada akiwa na raha. Sio wakati umeshindwa na unaona kabisa hauna nguvu, umechoka zako, unajilazimisha, unafanya ghuluu. Kwa hiyo Uislamu unataka mtu afanye kitu kwa uadilifu. Na kuna hadithi ambayo ani Abdullah ibn Amr ibn al-As qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Abdullah, ewe Abdullah, alamu ukhbar annaka tasumu an-nahar wa taqumu layla, hivi sikupewa habari kwamba wewe unafunga mchana wote na unasimama usiku wote? Qultu bala ya Rasulallah, nikamwambia ndiyo Mtume, kwa nini mbona nafunga yeye na nasimama? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fala taf'al, usifanye. Mtume anamwambia asifanye. Mtu ambaye anafunga mchana kila siku anasimama qiyamu laili, huyu si mcha Mungu? Wewe ukipata mwanaume wa namna hiyo unasemaje? Ni mcha Mungu sio mcha Mungu? Lakini kwa nini Mtume anamkataza mcha Mungu? Naam, anamwambia sum wa aftir, funga na ufungue, waqum wa nam, simama ko anayo haki yake pia.
Na hii ndio mizani, kwamba mtu akiwa anasimama usiku kutwa alafu mchana amefunga, hivi huyu mke atapata haki saa ngapi? Mchana ukimfuata jamaa amefunga, ukimfuata usiku amesimama qiyamu laili. Haya, wewe utapata wapi saa ngapi? Kwa hiyo huu si uadilifu na hii sio mizani. Kwa hiyo mtu asije akakwambia mimi ni mcha Mungu, nasunga mchana kutwa na usiku nasimama. Hapana, kwamba lazima haki za watu uzitoe. Hata mwili wako unahitaji kupumzishwa, hata macho yako yanahitaji kupumzishwa. Sasa hivi kwenye Ramadhani ukifululiza tu macho yatakuwa yanakuwasha, yanakwambia mimi nahitaji kulala. Upumzishe mwili wako, usio kasema mimi nafunga alafu na nasimama usiku tu, silali, hili kumi la mwisho silali. Utakuwa unajitesa na utakuwa umeenda kinyume na mafundisho ya Uislamu ambayo ni dini ya uadilifu, ni dini ya kati na kati. Kwa hiyo hata mwili wa binadamu una haki zake. Lakini jambo lingine anasema khasiyatul yusri wa raf'il haraj. Special ya sheria ya Uislamu ambayo haipatikani kwingine ni mtu kufanya jambo kwa wepesi na kuondoa uzito. Uislamu unapenda sana kitu ambacho ni chepesi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapewi mambo mawili achague kimoja, anachagua kile ambacho ni chepesi, maalam yakunu ithman, maadamu hilo jambo halina madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam analichagua, yani lile ambalo halina madhambi analichagua, anaangalia ule wepesi na anaepuka ule uzito. Kwa hiyo hata wewe kama kuna njia nyingine ni ndefu sana, alafu nyingine ni shortcut, pita ya shortcut. Kuna kipando kinasafiri kwa haraka, unawahi mapema, wewe unapanda lile ambalo linaenda taratibu, unachelewa kufika, unakaa mpaka unachoka. Panda lile ambalo linaenda kwa haraka. Kwa hiyo wepesi unahitajika, na ndio maana kuna baadhi ya miamala ambayo Mwenyezi Mungu ameiruhusu ili kuleta wepesi. Hata kupangisha kwenye hizi nyumba za watu wengine ni kwa ajili ya kuondoa uzito kwa watu. Kama ingekuwa mpaka mtu ajenge nyumba yake ndio aweze kuishi, kuna watu wengine wangelala nje tu. Lakini kwa ajili ya kuleta wepesi kaambiwa kodisha, inaruhusiwa kwa ajili ya kuleta wepesi. Wewe hujanunua gari lakini unakodi haisi, unaingia unachukua ile situ unailipia. Je, ingekuwa kila mtu anatakiwa safiri kwa gari yake? Allah Subhanahu wa Ta'ala haikalifishi nafsi isipokuwa kwa uweza wake. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Anataka Mwenyezi Mungu wepesi na hataki uzito kwenu ninyi. Lakini jambo la mwisho kabisa kwa siku ya leo kwamba sheria za Kiislamu, hukumu za Kiislamu zinaleta wepesi. Na jambo la mwisho, khasiyatul ijtihadi wa tajdid. Sheria ya Kiislamu inaruhusu watu kufanya jitihada, watu kufanya juhudi, na vile vile sheria ya Kiislamu inaruhusu kufanya tajdid. Akiwa anakusudia jitihadi, manake kutoa juhudi katika kufanya istimbatu la ahkami sharia, kufanya istimbati katika hukumu za kisheria kwa mambo mbalimbali yanayojitokeza, lilqadaya wa nawazil almustajada, katika kadwaya ambazo zinazuka zinakuja, lakini unatakiwa kuzilinganisha na mambo ambayo na hukumu za Allah kwa kufanya qiyas, kwamba hili jambo lililokuja sasa hivi linafanana na jambo fulani. Hii inaruhusu wanachuoni wa Kiislamu wale ambao wanajua sheria kuweza kuiangalia mambo yanapokuja, wayape hukumu inayostahiki. Ilikuja corona, wanachuoni waliliangalia hii corona ni kama nini? Je, hukumu yake ikoje? Je, muamala wake kwenye ibada tufanyeje? Katika kadha tuishi vipi? Haya ni mambo ambayo yanahitaji wataalamu wa kuyatazama mambo. Sasa hivi tuko kwenye mambo ambayo watu wanatangaza ushoga. Je, Uislamu unasemaje? Inahitaji kutazama Qur'ani, kutazama suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazungumzaje juu ya jambo hili ambalo linaonekana kwa sasa hivi kama ni jambo ambalo limekuja, kama ni jambo ambalo limezuka.
Lakini ama kufanya tajdid, kufanya upya, kujadidisha kitu. Anasema tashihu almafahim wa tasawurati min albid'i wal inhirafati litauda kama kanat fi ahdi nubuwa. Anasema ni kujadidisha, maana yake ni kusahihisha mafuhumu ambayo ni mabovu, mafuhumu ambayo sio sahihi, tasawuri ambazo watu wana tasawuri ambazo sio sahihi za kibida, za kiuzushi, na kuweza kuwarudisha watu kwenye njia ile aliyokuwa nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nafikiri hili linafahamika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yab'athu lihadhihi al-umma, hakika Mwenyezi Mungu huwa anatuma kwa ajili ya huu umma, ala ra'si kulli mi'ati sana, juu ya kila mwaka, yani kila miaka 100 anatuma mtu, anatoa mtu, mayujaddidu laha dinaha, mtu atakayekuja kuijadidisha dini ya Uislamu ambayo imeingizwa makorokoro mengi, mambo ambayo sio sahihi, mambo ambayo ni ya kizushi, mambo ambayo ni ya kibida, mambo ambayo yanautoa Uislamu kwenye sura yake, yanautoa Uislamu katika usahihi wake. Anatumwa mtu ambaye, anatolewa mtu ambaye anakuja kuurudisha Uislamu, anarudisha mafuhumu ya Uislamu, watu waufuata Uislamu kama ulivyokuwa mpya. Haya ni mambo ambayo hayapatikani kwenye dini zingine. Haya yanapatikana kwenye dini ya Uislamu tu. Tumetaja mambo mangapi? Tumesema la kwanza ni nini? Sheria za Kiislamu ni rabbania, ni zimetoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wahai. Kwa hiyo kama Allah ni mkamilifu, Allah ni aliyekamilika na sheria zake zimekamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Na nimeridhia Uislamu ni nini? Ni dini, na kwenye Uislamu ndio kwenye neema, na sheria za Allah ni neema. Kwa hiyo jambo la pili tukasema ni nini? Ashumul, khasiyatu shumul, kwamba sheria za Kiislamu zimekusanya mambo yote. Ukienda katika kiuchumi, Uislamu unakuelekeza. Ukienda kwenye siasa, Uislamu unakuelekeza. Ukienda kwenye maisha ya ndoa, Uislamu unazungumza. Ukizungumza haki za wanadamu, haki za watoto, haki za nini, haki za majirani, haki za ujirani, haki za kadha, Uislamu unazungumza. Kwa hiyo umekusanya mambo yote, hakuna kitu ambacho kinatoka. Jambo la nne tukasema ni nini? Khasiyatul alamina, kwamba au alalamia, kwamba Uislamu, sheria za Kiislamu ni za kiulimwengu mzima. Yaani wewe ukiwa Muislamu ni mtu wa ulimwengu. Ndio maana leo hapo ukienda Uganda, imamu anaswalisha anasoma Suratul Fatiha. Akija hapa Tanzania anasoma Suratul Fatiha. Ukienda Saudia hivyo hivyo Suratul Fatiha. Kwa hiyo ni dini ya kiulimwengu. Adhana inayotolewa kote duniani ni Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa hiyo ni khasiyatu alalamia, kwamba Muislamu ndugu yake Muislamu kokote atakapomkuta, haijalishi kwamba ni kabila gani, haijalishi kwamba ni taifa gani, lakini sisi tunafuata Uislamu. Lakini jambo lingine tumesema ni nini? Atawazun wal-i'tidal, kuwa na mizania. Usifanye upande mmoja ukaacha upande mwingine ukadhulumu haki za watu wengine. Tukatoa mfano kama wanandoa kwamba ikiwa mwanaume anasimama usiku anafanya ibada, mchana amefunga, atakuwa amenyima haki mtu mwingine, atakuwa ameunyima mwili wake haki ya kulala. Lakini vile vile na mwanamke naye akasema mimi naswali sana, anaamka usiku anaswali na mchana amefunga. Ndio maana sheria ikasema mwanamke haruhusiwi kufunga funga ya sunna ila kwa idhini ya mume wake. Kwa hiyo imetolewa hadithi hii kwa upande wa mwanaume kwa sababu hakuna hizo taratibu, inawezekana akatumia ubabe wake na hiyo itakuwa ni dhuluma. Lakini jambo la ngapi? Jambo lingine tumesema ni nini? Khasiyatul yusr wa raf'ul haraj, kwamba uspesho wa kuondoa nini, wa kufanya wepesi na kuondoa uzito. Kuondoa nini? Uzito. Na jambo la mwisho tukasema khasiyatul ijtihadi wa tajdid, uspesho wa kufanya jitihada katika kuyashusha majanga yanayokuja, vitu vyenye kuzuka, Na kuviweka katika sheria ya Uislamu, katika hukumu za Kiislamu, jambo hilo ni katika hukumu gani? Lakini na vile vile kufanya tajdidi, kusafisha Uislamu na mafuhumu ambayo sio sahihi, kama ambayo tunaona sasa hivi kwamba baadhi ya mambo yanaingizwa kwenye Uislamu lakini sio mambo ambayo ni sahihi. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu sisi kuhakikisha kwamba tunafuata ufahamu ambao ni sahihi. Wamefanya utafiti kabla hata ya hizi kelele sana kuanza kupigwa kwamba kuna watu tayari walishajiandaa. Kuna watu tayari walishajiandaa au walishatengenezwa kupokea huu unaoitwa ushoga hivi sasa. Yaani watu walishaandaliwa tayari, mazingira yalishatengenezwa tayari. Na sasa hivi kana kwamba watu wanashtuka, lakini wakati haya yanaendelea yanafanyika, watu hawashtuki. Watu huwa wanashtuka mpaka lile la mwisho ambalo lengo limefikiwa, ndio watu wanaamka. Lakini mazingira haya ambayo yalikuwepo, kwa mfano jambo linaloitwa ukhanithi. Ukhanithi ni wanaume kuacha maumbile yao kwenda kutafuta maumbile ya wanawake, wanaume kwenda kujifananisha na wanawake, kama ambayo tunaenda haraka haraka kwa sababu muda hauturuhusu sana. Bwana mmoja ambaye anatoa taarifu hii, yukhadhu min taarifi libn Abidina lilmukhannathi, kwamba mtu ambaye ni khanithi, wa huwa tazayyi bizayi nisaa, ni yule ambaye anajipamba kwa pambo la wanawake, watashabuhu bihinna, na kujifananisha na wanawake, fi taliyin likalami, katika kulainisha maneno, an ikhtiyari, tena kwa hiari yake, awil fi'li limunkari, au kwa kufanya jambo ambalo ni munkari. Huyu ni khanithi, yani watu ambao wanalainisha maneno yao, wanajifananisha na wanawake, na haya kana kwamba watu walikuwa hawayaoni na mambo ambayo yalikuwa yanajitokeza kwa mara nyingi sana. Lakini anasema anwa'ul mukhannath, aina za watu ambao ni mukhannath. Aina ya kwanza anasema anna al-mukhannathi bil khilqa wa huwa man yakunu fi kalamihi layyinun wa takassurun. Anasema ni mtu ambaye ni khanithi, lakini khanithi wa kimaumbile, yani jinsi alivyoumbwa, alivyozaliwa yuko hivyo. Katika maneno yake anaongea maneno, sauti ukiisikiliza sauti akiita tu nafikiri ni mwanamke, ni kasichana fulani. Watakasur, na kule kulegea legea, hata kutembea kwake, ana tabia za kike. Huyu anasema wadhalika innama huwa khilqa, kwamba hilo ni katika maumbile ambayo ameumbwa, walaisa taamudan bidhalika alfi'l, lakini sio makusudio kwamba yeye anakusudia kufanya hivyo, bali ni jambo ambalo linajitokeza kutokana na maumbile ambayo ameumbwa. Anasema huyu la yu'tabaru fasiqan, huyu hazingatiwi kuwa ni fasik, na wala hazingatiwi kuingizwa kwenye lawama wala katika laana. Huyu haingii katika nini? Katika laana. Anaughthani ya watu ambao ni makhanithi, aina ya pili ya watu makhanithi, anasema amma man yatakhallaqu bi khuluqin nisai, ama yule ambaye anajipamba kwa tabia za wanawake, harakatan, yani tembea yake, movement zake, wa hayatan, na haia yake, muonekano wake anavyojiweka, wayatashabahu bihinna fi talyini likalam, na anajifananisha na wanawake katika kulainisha maneno, watakasuru al-a'dai, na kulegeza viungo, wa innama dhalika bifi'lihi, hakika anayafanya hayo amdan, kwa makusudi, fi tashbihi, katika kujifananisha. Fa innama adatun qabihatun wa ma'asiyatun wa yu'tabaru fa'iluha ithman wa fasiqan, athiman wa fasiqan, kwamba hiyo ni ada ambayo ni mbovu na hayo ni maasi, na hiyo inazingatiwa mwenye kufanya hivyo ni mwenye kupata madhambi, na mtu huyo anakuwa ni fasik.
Mtu huyu anakuwa ni nani? Anakuwa ni fasik. Lakini hii ni aina ya ngapi? Aina ya pili, aina ya mahanithi, ya watu ambao ni mahanithi, na hao walisha kuwepo kabla ya hizi kelele kuanza kusikia watu wanafanya mambo ya ushoga na kadha, lakini watu walikuwa hawashtuki nayo. Anau thalith wanasema atakhanuthu alladhi yasilu ila taghyiri lijinsiyi haithu anna shakhsa la yaqtani'u biwad'ihi al-asliyi wa yahissu bidhulumin walqahari yadfa'uhu litakhallusi min a'da'i tanasuliya al-asliya walmutalabati biijra'i amaliyati jarahia. Anasema hii ambayo ni aina ya tatu ya khanith ni yule ambaye amefikia kwenye daraja ya kubadilisha jinsia yake, yani hatosheki, haridhiki, na anahisi amedhulumiwa kwa kufanywa yeye kuwa ni mwanaume, na anatafuta namna ya kujitoa, na anaenda kutoa vile viungo vya uzazi vya asili vya kiume na kufanyiwa operation ya kukatwa, kuondolewa viungo vyake vya kiume na kupachikwa au kutengenezewa jinsia ya kike. Huyu ni khanithi ambaye amekuwa, yani amefikia daraja ambalo ni kubwa zaidi. Lakini wa mwisho kabisa, anau ghurabi wa atakhanuthu alladhi yataadda birrajuli ila shudhudhi aljinsi. Anasema ni khanithi ambayo sasa anataadda, anaruka mipaka kwa mtu mwenzake, mwanaume mwenzake, kwa ajili ya kufanyiana yale matendo ambayo ni ya kumwendea mwanaume mwenzake kwa nyuma. Na hichi ndicho ambacho tunaenda kukizungumza baada ya haya ambayo tunayataja. Kwa hivyo tuangalie katika mazingira tuliyokuwa nayo na haya ambayo tunaishi nayo. Je, watu hawakuandaliwa? Sababu sasa hivi inaonekana kama watu wamekuja tu wanapokea kitu ambacho kilikuwa tayari. Yaani wale waliokuja wenye kampeni mpaka watu wamesajiliwa, wana usajili na wana fomu, wanakupa unajaza na unaeleza kwamba wewe level yako sasa hivi ulionayo ni ya level gani, bado ni mwanaume au umeshabadilika kwenye wanaume sasa uko kwenye jinsia ya kike au uko kadha. Kwa hiyo wanahitaji kujua wewe hapo ulipo umefikia wapi. Sheikh anasema katika utafiti wake kwamba madhahiru takhanuthi inda rijal, mionekano ya ukhanithi kwa wanaume. Haya lazima tuyaweke wazi kabla ya kuzungumzia hicho ambacho ni hatari, kwamba hawa ambao wana mionekano hii ndiyo ambao tunahitaji kuchukua tahadhari kabla ya kuanza kusema kwamba tushuhudie lile kubwa tuone. Hawa ambao tayari wameshatengenezwa. Anasema mojawapo ya madhahiri, yartadi malabisa dayiqa wa muthira, mtu ambaye ana ukhanithi anavaa mavazi ambayo yamebana, mavazi ambayo yanaamsha hisia za kingono. Tudhihiru mafatinahu, anadhihirisha maeneo yake ya fitna. Tashabuhu bimadhhariha ma talbasuhu nisa, kujifananisha na muonekano wanavyovaa wanawake, na yeye anavaa hivyo. Haya hayapo. Muonekano wa pili, yad'u anwa'an min masahiqi wa karimatin, anaweka aina ya vitu vya kujimake up, vile vitu ambavyo wanawake wanavitumia, wa murtabati atajmil ala wajhi kanisa, na vile ambavyo vinawekwa kwenye uso kwa ajili ya kujirembesha kwa wanawake, na yeye ameweka vitu hivyo. Jambo lingine, yahfuna hawajibahum kanisa, wanachonga wanatinda nyusi zao kama wanawake. Bal ahayana na hata nisa taajizu an takuna mithlahum, wakati mwingine hata wanawake wenyewe wanashindwa kutengeneza kama walivyotengeneza wao. Lakini muonekano mwingine, imaratu nuumatu walayuna, alama za usofti unaonekana na ulaini unaonekana.
Walisirikha, na kuanza kulegea, wadhiha fi kalamihi, katika maneno yake, wa sautihi, na sauti yake, wa nabratihi, wa dhahkatihi, na hata kule kisauti inavyoenda tu, na kule kuchekacheka anavyojichekesha chekesha, anaonekana kabisa huyo ni mdada. Lingine ashudhudhu lijinsi, kingine ambacho ni mionekano hiyo ni kuanza kufikia kuoana, mwanaume kumuoa mwanamke, mwanaume mwenzake. Haya ni katika madhahiri ya ukhanithi, ni katika mionekano ya ukhanithi. Lakini jambo lingine anasema itwalatu sha'ri wa rabtuhu, ni kurefusha nywele na kuzifunga, watasrihuhu, na kuzinyoosha, kuzichana, watasfifuhu, na kuziweka katika laini kwenye mistari, katasrihati nisa, kama wanavyochana wanawake, kama wanavyonyosha wanawake nywele zao. Sasa hivi kuna wanawake wanaume kabisa wananyosha nywele alafu wanakuja wanazifunga kwa huku nyuma. Haya ni madhahiri ya mahanithi. Lakini jambo lingine, wadhu la aqratu fil adhani kanisa, kuweka hereni kwenye masikio kama wanawake. Jua huyu kama si shoga basi ni kwamba ameandaliwa kuwa shoga. Wad'u al-maasim wal akswaratin fil yadi kanisa, kuweka vitu vinaovaliwa kwenye hizi sehemu, mabangili, ma nini ambayo yanavaliwa sasa hivi, kuna makalicha sijui mashaba ya mabangili ya shaba ya kopa ya nini, yote haya sasa hivi yanavaliwa. Mengine yana itikadi za kiushirikina kwamba hii inamlinda, hii inamletea pesa. Wanaume kuvaa vitu hivi, kama amevaa kwa ajili ya urembo, kwa ajili ya mapambo, manake amejifananisha na wanawake. Kama amevaa kwa sababu za kiimani kwamba inamlinda, inamletea riziki, atakuwa ni mshirikina. Kwa hiyo hapo ni mwanaume anaovaa libangili, liwe jeusi, liwe la shaba, liwe la culture. Na sasa hivi kuna yale yanayovaliwa sasa hivi yenye rangi za mashoga, rangi za upinde. Kwa hiyo wanavaa wanaume hivi sasa. Ukiingia kwenye haisi hukosi, ukiingia msikitini ukiswali safu moja hukosi, kwamba wanaume wengi wamevaa mabangili. Unajiuliza hawa wanataka nini na huku wako msikitini? Jambo lingine anasema irtidaul qalaidi fil unuqi kanisa, kuvaa cheni shingoni kama wadada, kama wanawake. Na hili linafanyika tena. Cheni sasa hivi zimekuwa tofauti. Kuna siku nilijaribu kununua cheni nipeleke nyumbani, nikashika cheni moja nilikubwa, nikaambiwa hizi ni za wanaume, hizi kubwa hizi ni za wanaume. Ala. Kwa hiyo kumbe sasa hivi kuna cheni za wanaume ambapo hizi ndogo ndogo nyembamba hizi ndio za nani? Ndio za wanawake. Kwa hiyo kweli ukiangalia sasa hivi kuna licheni likubwa, unafikiri mtu amefuga mbwa, yani ile cheni ya mbwa mdogo mdogo ndio amevaa shingoni. Sasa sijui ni kwamba kwa ajili ya shughuli maalum kwamba akileta jeuri anakamatwa kwenye ile kamba, kwenye ile cheni. Kwa hiyo wanaume sasa hivi wanavaa cheni. Wewe kama mwanamume alafu amevaa cheni unategemea nini? Wewe inawezekana wewe huna cheni lakini mume wako anao cheni. Kati ya mwanamke na mwanaume nani angepaswa kuvaa? Lakini hilo bado halionekani kwamba huyu mtu sio. Jambo lingine anasema yaluku bil alak bifamihi duna hayain kanisa, anasema anatafuna bigiji kwa mdomo wake tena bila haya yoyote. Mwanaume anatembea anapuliza, anang'ata, anatafuna na kama wadada hivi bila kuwa na aibu yoyote. Jua huyu ni aina ya nini? Ya mashoga. Jambo lingine, la yahalu lahu lijulusu illa maa ashbahihi, yani kwake yeye haimpendezei kukaa na watu wengine ila kukaa na wale wanaofanana na yeye, almukhannathina au maa nisa, yani yeye hapendi kukaa na watu wanaume, bali anakaa na mahanithi wenzake wanaofanana na yeye, au anakaa na wanawake. Lakini jambo lingine anasema taatu al-aqaqir Ligharadu taghyiri tabiati aljism, kutumia vidonge kwa ajili ya kubadilisha tabia ya mwili. Watahawulu ila jinsi nisaa, na kwenda kwenye jinsi ya nini? Jinsi ya kike. Kwamba kuna vidonge sasa hivi mwanaume anatumia maziwa yanatoka huku nyuma kunaongezeka. Kwa hiyo akitembea kabisa unaona huyu ni dada, sura yake inabadilika, inaonekana ni softi, ni mdada. Bado unatafuta nini? Jambo lingine anasema yatamayau wa yatamayalu fi mashiyatihi. Yatamayau, yani anajilegeza legeza, anamili huku na huku katika kutembea kwake. Allati yadhharu alaiha anju raqisati minan nisa, vitu ambao vinadhihiri kwa wanawake ambao wanapokuwa wanacheza dansi. Yani anatembea na kama ana rapu, Yani njiani kote yeye ni kurapu tu, kwamba huyu ni katika watu ambao wamefikishwa mahala pabaya, na hawa ndio ambao wameandaliwa. Kwa maana kama kuna watu ambao wameupokea ushoga, hawa ni namba moja. Lakini je, hawako kwenye nyumba zetu? Kuna sababu ziko nyingi ambazo zimewafikisha watu mahala pale, si mahala pa kuzungumza kwa siku ya leo kulingana na muda haututoshi sana. Lakini nitaje hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kama hadithi mbili, kisha tuweze kuondokana na kipengele hichi, kwamba an Ibn Abbas radhiallahu anhu qala la'ana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amewalaani almukhannathina minar rijali, wanaume wanaojifanya wanawake, almukhannathina minar rijal walmutarajjilati minan nisai, na wanawake wanaojifanya vidume. Kumbe hao wanawake ambao wanavaa masuruali hivi sasa ndio hao ni wasagaji, kwamba walishajiandaa tayari, wao ni vidume. Kwa hiyo wanatafuta wenzao wafanye kuwa ni wanawake. Kwa hiyo wanapoyafanya haya si kwamba wanafanya bure, ni kwamba hawa ni watu walioandaliwa. Kwa hiyo tunapojadili usagaji kama tunavyoenda kuona tayari kwamba wanawake ambao walishaanza kuvaa mavazi ya kuonyesha kwamba wao wanataka kuwa vidume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawa wa mahanithi wa kiume wamelaaniwa, na hawa wanawake wanaojifanya vidume wamelaaniwa. Waqala akhrijuhum min buyutikum, Mtume akasema watoweni kwenye nyumba zenu, watoweni kwenye majumba yenu watu wa namna hii. Qala fa akhraja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fulanan, anasema Mtume alimtoa mtu fulani alikuwa ameonekana na uhanithi. Wa akhraja Umar fulanan, na Umar ibn Khattab akamtoa mtu fulani ambaye alikuwa anaonekana pia madhahiri ya uhanithi. Hadithi ameipokea Bukhari. Hadithi nyingine, an Abi Hurairah qala la'ana ar-rasul sallallahu alayhi wasallama ar-rajulu yalbasu libisata al-mar'a, kwamba Mtume amemlaani mwanaume anayevaa vazi la kike, wal mar'ata talbasu libisata ar-rajuli, na mwanamke anayevaa vazi la kiume. Hawa wote wamelaaniwa. Kwa hiyo kama sisi mazingira yetu ya Kitanzania, mazingira yetu ya kiinchi, mazingira yetu ya kiulimwengu, tumekubali wanawake wanavaa masuruali, wanavaa mavazi ya kiume na wanaume wanavaa mavazi ya kike, manake tumeshakubali kupokea laana kutoka mbinguni, laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya matendo haya. Na kisha mkisha kuwa mnaishi katika laana, nini kinachokuja mbele yake? Kwa kama watu wanatusababishia matatizo na majanga ya familia ya watoto sasa hivi kufanyiwa matendo haya ya kikaumu Luti, ni hawa ambao wameanza mazingira haya na kuukaribisha ushoga katika nchi zetu na kutuharibia mazingira ambayo tulikuwa nayo kabla ya hapo. Hadithi nyingine, an Abi Abdullah qal la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min arrijali bin-nisa walmutashabbihati min an-nisa'i birrijal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani almutashabbihina min arrijal, wenye kujifananisha katika wanaume kujifananisha na wanawake, walmutashabbihati min an-nisa'i birrijal, na wanawake wanaojifananisha na wanaume. Hadithi imepokelewa na Bukhari.
Ndugu zangu katika imani, madhahiri haya ambayo watu waliyafumbia macho, sasa hivi katika familia nyingi hauwakosi wanawake wenye kuvaa masuruali, hukosi wanaume waliovaa macheni, hukosi wanaume waliovaa hereni, hukosi wanaume waliovaa bangili, hukosi wanaume waliovaa au wanaoonekana kwenye mtindo wa jinsia ya kike. Na kila mmoja anatakiwa afanye usahihi na kuangalia na kuinasihi familia na kuwatoa wale ambao hawastahiki kabisa kuendelea kuwa nao katika nyumba zetu na katika familia zetu, ili kuepuka laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, baada ya kuzungumza haya.